Habari za wakati huu mtazamaji wa JNR Mtita TV, mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na pia tufollow kwenye Instagram kama @jrmtitatv. Striker Dejan Djordjevic aliondoka ghafla Simba, ameshindwa kuondoka nchini kama alivyopanga au ilivyopangwa kutokana na kushindwa kuafikiana na mabosi wa klabu hiyo walioamua kujibu mapigo, lakini alifichua kuna uwezekano wa kukimbilia CAF na FIFA kama mambo yatakwama. Dejan amesema kwamba amekwama kuondoka juzi kutokana na kushindwa kupata nyaraka muhimu baada ya kusitisha mkataba kutokana na alichodai kukiukwa kwa baadhi ya vipengele alivyokubaliana na klabu hiyo kabla ya kusaini mkataba wa miaka 3. Kabla ya kueleza viongozi kuwa anataka kufanya uamuzi wa kusitisha mkataba, wiki iliyopita asubuhi aliandika kwenye mitandao ya kijamii jambo ambalo viongozi wa Simba walilieleza halikuwa sahihi kutokana na taratibu za kuvunja mkataba kama walivyokubaliana na wao kumchenjia. Katika taarifa ya klabu kwa umma, uongozi wa Simba umesema Dejan ndiye alivunja mkataba na kuamua kuondoka bila hata kuwataarifu, na walikuwa wakiwasiliana na wanasheria wao kuhakikisha wanaipata haki yao wakati mchezaji huyo akikwama kuondoka nchini kama alivyopanga. Sababu zilizomkwamisha Dejan kuondoka ni kutokana na kushindwa kukamilisha taratibu za kuachana na Simba, ikiwemo kupatiwa barua ya kusitisha mkataba, barua ya kuonyesha ni mchezaji huru, pamoja na mambo mengine ya msingi kwa pande zote mbili kama walivyokubaliana hapo awali. Kutokana na hali ilivyo, kama watashindwa kuafikiana pande zote mbili, huenda wakafikishana hadi shirikisho la soka Afrika CAF, kwa kila mmoja kwenda kulalamika kuonekana mwenzake hakutenda haki kulingana na makubaliano ya mkataba wao. Dejan huenda akakimbilia CAF kueleza hakutimiziwa mahitaji yake yaliyokuwa katika mkataba wake, wakati Simba wao huenda wakashtaki mchezaji wao amevunja mkataba nje ya taratibu ambazo walikubaliana. Ngoja tuone, lakini sijaondoka kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu, alisema Dejan kwa ufupi. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez kupitia ukurasa wa timu hiyo alieleza kwamba uongozi wa Simba umepokea taarifa ya mchezaji Dejan ya kuvunja mkataba wa klabu yetu. Hata hivyo, tumesikitishwa na kitendo cha Dejan kuandika taarifa ya kuvunja mkataba kupitia mitandao ya kijamii bila hata kufanya mazungumzo na waajiri wake. Imesomeka taarifa hiyo ya klabu ya Simba. Uongozi utachukua hatua stahiki ya mchezaji huyo kufuatia kuvunja mkataba bila kufuata utaratibu maalum. Wakili msomi Alois Komba amesema kwamba huenda kuna vitu kwenye mkataba wa Dejan havikutimizwa, ndio maana mkataba huo ulikuwa umevunjika kutokana na kwenda tofauti na makubaliano kabla ya kusainiwa. Nikimnukuu anasema kwamba huenda kuna maslahi ya mchezaji hayakwenda sawa, ndio maana Dejan aliamua kufanya uamuzi huo, na hata alichoandika kwenye mitandao wala hakikuwa na shida, labda kuwe na katazo la kuzuiwa kuongea na vyombo vya habari katika mkataba wake. Taarifa hii ni kwa mujibu wa Mwanaspoti. Tuone sakata hili litaishia wapi kati ya Dejan Djordjevic na klabu ya Simba. Pointi ya msingi ni kuendelea kusikilizia hapa hapa kupitia JNR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, na pia fanya kutufollow kwenye Instagram kama @jrmtitatv. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saluni, ambao hawa wanatoa huduma safi kabisa za saluni. Wanapatikana Buguruni Rozana, mkabala na koti za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Wanatoa huduma kama scrub, facial, manicure, pedicure, wanapamba maharusi na huduma nyingine na kadhalika. Sasa wafollow kupitia Instagram kama @officialjrmtita_unisex. Niko na Adam Almas na hii hapa ni JNR Mtita TV.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.